Ingekuwa ni kiongozi mwingine angekuwa alishakimbia nchi hii. Wewe fikiria miaka 3 hatuna ubingwa. Unakutana na watu kama Dr. Mohamed wana midomo hatari, wanaongea balaa. Unakutana na mashabiki macho yamewatoka, wanataka matokeo, lakini bado mwenyekiti wetu wa Simba akasimama imara na sisi, akasimama imara na klabu ya Simba kuitetea, kuipigania mpaka leo ninavyosema tunakwenda vizuri. Nishukuru yeye na uongozi wake mzima kwa kunisamehe na sasa kuniruhusu rasmi kuendelea shughuli za klabu, shughuli za tawi, shughuli zinazohusiana na klabu ya Simba. Niliandika barua ya kuomba radhi kuna uongozi wa klabu ya Simba. Barua hiyo wakailizia na uongozi wa Simba ukakaa kikao na mimi tukakubaliana, mwenyekiti Mangungu, CEO wa klabu ya Simba na baadhi ya wajumbe wa bodi wakaona hakuna haja ya kuendelea na gadhiko iliyopo kati yangu mimi na viongozi wa klabu ya Simba. Mimi na Simba ni damu damu. Nimezaliwa Simba, nimekulia Simba, nimekuwa nikipigania klabu ya Simba toka nazaliwa mpaka hapa sasa. Wakaona hawana haja, wanisamehe nami niendelee na majukumu yangu kama kawaida kama mwanachama hai wa klabu ya Simba. Kwa hiyo ni rasmi sasa, shughuli zangu za klabu zinaendelea kama kawa na shughuli zangu za kitawi kama msemaji wa klabu zinaendelea kama kawaida, na pale inapotokea sitofahamu sitosita kuwajuza viongozi, tukakaa mezani tukasolve kama wanafamilia. Kwa hiyo kuanzia leo rasmi Dr. Mohamed Hamisi kamerejea ndani ya klabu ya Simba, lakini pia nimpongeze mwenyekiti wetu Mohamed Dewji Mo. Mohamed Dewji Mo, mwenyekiti wa bodi ambaye amekuja kuipokea Simba kwenye mazingira magumu. Simba ambayo imekosa ubingwa mara tatu. Yeye kwa hekima yake akakubali kurudi. Kwa hekima yake akakubali kurudi kama mwenyekiti baada ya aliyekuwepo Salim Abdallah Tageni kujiuzuru, akachukua kijiti. Sasa fikiria taasisi kubwa kama Simba, unarudi timu ikiwa haina matokeo, lakini kwa roho ngumu na mapenzi makubwa kabisa unachukua kijiti cha kuja kuwa mwenyekiti wa bodi, na akatuahidi, narudi Simba, wanachama klabu ya Simba mnipokee, mnipokee na mnipe mshirikiano kama kiongozi wenu, ili niitoe Simba hapa ilipo na kuirejesha Simba kwenye nchi ya ahadi, au kurejesha Simba kwenye makali ambayo iliyokuwa nayo mwanzoni. Mwenyekiti Mohamed Dewji Mo tukampokea kwa mikono miwili, akaunda safu yake ya uongozi, na tumeona kile ambacho alituahidi kama wana Simba kwamba sasa anairejesha Simba kwenye makali ambayo yalikuwa yamepotea. Tumeona usajili ambao amefanya, usajili zaidi ya bilioni 7 zimewekwa na Jean Charles Ahoua MVP kutoka Ivory Coast, kutoka kwa national team ya Ivory Coast ambao ni AFCON Championship ameweza kutua Simba. Lakini tumemwona Dibla Fernandez Mavambo, mchezaji bora kabisa mwenye quality ya hali ya juu, sasa amekuja kusajiliwa na klabu ya Simba. Sajili kama za kina Awesu Ali Awesu, Valentine Nouma, Steven Desse Mukwala, lakini unazungumzia Yusufu Kagoma na wachezaji kama kina Abdulrazak Hamza, sasa wametua ndani ya klabu ya Simba na benchi bora la ufundi limetengenezwa la kuimarisha Simba na wao. Yes, umeona hata hatujafika nusu msimu tayari Simba imeanza kurejesha makali yale ambayo kila mwana Simba alitamani kuiona Simba yake katika ubora huu. Tumshukuru sana wana Simba Mohamed Dewji Mo, na tutamlinda kwa nguvu zote na tutamlinda kwa wivu mkubwa mno, asisogelewe kama malikia. Na wale wote ambao wanamshambulia Mohamed Dewji Mo, sisi tutadili nao. Sisi mashabiki na wanachama tumesema mateso sasa basi, kulia kupokezana na furaha ni kupokezana. Tumelia sana kwa muda mrefu, zaidi ya miaka 3 sasa. Tajiri amerejea rasmi na kweli tumeona usajili uliofanyika kiwango hiki cha bilioni 7 ni usajili ambao una thamani ya klabu namba 6 barani Afrika kwa ubora, Simba Sports Club. Kwa ni rai yangu kwa wanachama wangu, wanachama wa klabu ya Simba wenzangu, tudumishe umoja na ushirikiano ambao upo ndani ya klabu ya Simba. Hapa nyuma tumepitia mazingira magumu, kukawa kuna makundi mbalimbali ambayo yamejitokeza kuanzia kwenye kadhia ya wanachama wetu wa klabu ya Simba, mashabiki paka kwenye uongozi, lakini yale makundi yamevunjwa. Sasa Simba tunaongea neno moja, tunaongea kauli moja, kama Simba nguvu moja. Tudumishe umoja na mshikamano ili Simba yetu iweze kupata mafanikio. Tuwape sapoti viongozi wetu wa klabu ya Simba, tushirikiane na wachezaji wetu wa klabu ya Simba, tujitokeze kwenye viwanja mbalimbali ambapo klabu yetu ya Simba inashiriki kuweza kuipa sapoti ndani ya Tanzania bara na nje ya Tanzania bara, Ili tuweze kuwapa nguvu na hatimaye tupate mafanikio pamoja. Malengo ambayo tunayo ni makubwa, kadhia au kazi ambayo tunayo mbele yetu kama klabu ni kubwa, na wanasimba tupo tayari kushirikiana na uongozi na wachezaji waliopo kuwapa support kwa moja nyingine ili waweze kufikia mafanikio haya ambayo tunayafanya. Kwa hiyo lilikuwa ni hilo kuhusiana na klabu ya Simba. Kwa hiyo wanachama wenzangu, kuanzia matawi, tuache makundi makundi, tuache minongono, tushirikiane kama matawi. Simba VIP tuko pale, na Simba VIP tutakuwa na special launch maalum kwa ajili ya kutambulisha ofisi maalum ya Simba VIP ambayo itakuwa ni Magomeni pale Mikumi wiki mbili hizi zinazokuja. Kuna mambo yanawekwa sana na uongozi wa klabu ya Simba kwa ajili ya hiyo special launch. Tutawaita waandishi wa habari, tutawashirikisha, tutakuwa tuna media zaidi ya 30 pale ambazo zitakuwa ziko live siku hiyo kwa ajili ya kuibariki ofisi mpya ya Simba VIP.